الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك، سبحانك ما شكرناك حق شكرك. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa daima jikumbushe kuanzia maghrib ya yaum alkhamis mpaka maghrib ya yaum aljumaa, masaa 24 haya ni masaa ya huyu Muislamu kukathirisha kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kumpongeza kila ambaye leo hii ameswali salatul fajri jamaa. Narudia, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh, nampongeza kila Muislamu popote alipo aliyeswali salatul fajri leo hii jamaa, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yawma aljum'ati fi jamaa. Msikie Rasulullah anasemaje, swala bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu salatu subhi yawm aljum'a fi jamaa. Naam, Allah ameteremsha swala tano, lakini salatu subhi ndiyo swala bora katika swala tano. Naam, tunaswali swala tano kwa wiki, lakini yaumul jumaa ni siku bora ya wiki. Na unapoiswali swala ya jamaa, kwani salatu ljamaati afdalu min salati lfadhi bi 27 daraja. Fakila aliyeswali salatu lsubhi leo jamaa amshukuru Allah, na kila ambaye imempita salatu subhi leo atubie kwa Allah, huku akimwomba Allah amjalie katika wale anaosema Mwenyezi Mungu, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Fa bismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza maudhui yetu. Tuko katika suratu Luqman aya 34. Sahabiyun jalil anayeitwa Al-Harith bin Muharib bin Hafs. Unaposema kuwa huyu mtu ni sahaba, huwa umemaanisha kuwa ni mtu aliyemwamini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na akamuona. An-Najashi, yule mfalme wa Al-Habasha, alimwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakumuona.
Hivyo anaitwa tabi'i. Sahaba tunaposema kama kina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wote waliomwamini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na wamemuona, huyo ndio anaitwa sahabi. Al-Harith ibn Muharib ibn Hafs, huyu katika watu wa majangwani, anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza masuala yafuatayo na nakuomba hapa uyasikize kwa makini. Anamwambia fasalahu ani saa, anamuuliza kiyama ni lini, wa waktiha, kitatokea wakati gani? Waqala inna ardhina ajdabat, amwambia huko nitokako ardhi yetu imekuwa kavu, hakuna mvua. Famata yanzilu lghaith, mvua itateremka lini? Sikiza vizuri, narudia. Kwanza anamuuliza kiyama ni lini, halafu anamwambia huko nitokako ardhi ni kavu kabisa, hakuna mvua, mvua itateremka lini? Wataraktu mraati habla famadha talid, nimemwacha mke wangu mimi ni mjamzito, atazaa lini? Waqad alimtu aina wulidtu fabiayi ardhin amut. Mimi huyu sahaba anamwambia Rasulullah, ninajua mimi nimezaliwa wapi, ardhi gani, mimi nimezaliwa wapi. Fabiayi ardhin amut, nitakufa katika ardhi gani, kijiji gani? Allah jalla jalaluhu akateremsha aya ya 34. Ni masuala ambayo yako katika ilmu lghaib. Rasulullah hayajui haya, atayajibu vipi? Anateremka Jibril anamsomea Rasulullah aya 34 ya Surat Luqman, anasema Allah jalla jalaluhu, inna Allaha indahu ilmu saa, kwa hakika ujuzi wa kiyama uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wayunazzilu lghaitha, na yeye ndiyo anaiteremsha mvua. Allah ndio anayejua kiyama kitateremka lini, kitasimama lini. Allah anajua mvua itateremka lini, wapi, kiwango kiasi gani. Kuna utabiri wa hali ya hewa. Naam, utaambiwa leo Malindi kutanyesha, lakini wanajua wao kutateremka kiasi gani, kiwango gani. Yale maji ambayo yatateremka wanajua manufaa yake. La ya'lamuha illa Allah. Ile mvua pale inapoteremka, ya Allah, ni neema kubwa sana ndugu yangu. Wa ya'lamu ma fil arham, na anavijua vilivyomo ndani ya matumbo ya uzazi. Pengine mtu atasema inawezekana mke huyu ni mjamzito, anafanyiwa ultrasound, anaambiwa mtoto atakayemzaa wa kiume, na kweli atatoka wa kiume. Wa ya'lamu ma fil arham, anajua yaliyoko katika ule uzao wa huyu kiumbe. Wewe unaoa, unaambiwa zawajtuka wa ankahtuka, anatajwa yule mkeo. Unajua wewe atazaa watoto wangapi? Wazazi wake waliomzaa wanajua huyu binti yao. Au mimi ninapokuwa naoa hivi sasa, najua mke wangu atazaa watoto wangapi, wangapi wa kiume, wangapi wa kike, wangapi ambao watatangulia mbele haki kufa. Wa ya'lamu ma fil arham, na anavijua vilivyomo ndani ya matumbo ya uzazi. Huyu binti huyu pengine wewe wampeleka skuli hivi sasa asubuhi, Allah tayari ashamkadiria ataolewa na fulani, watapata watoto wangapi. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, Na nafsi yoyote haijui nini itachuma kesho. Wewe na mimi tuko hai, kesho hujui utachuma nini katika amali, katika makazi yako. Naam, waweza kujipangia. Fajaa asubuhi unaamka, unaambiwa fulani amekufa, ataswaliwa msikiti fulani. Wewe ulikuwa umepanga nitakwenda pahali fulani, nitaswali adhuhuri kule. Programu yote inakatika, inakubidi uende huku. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hii nafsi haijui itachuma nini kesho katika mambo mema, katika matendo. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mjuzi, mwenye habari. Baada ya kuifasiri hii aya, tunamtembelea Ibn Umar ambaye anatuambia kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, miftahul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Hii mifunguo ya ghaib mitano hakuna anayejua isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Funguo za ghaib, mambo yasiyoonekana au kujulikana. Siku zote ndugu yangu, hivi unavyoishi, jua Allah ya'lamu sirra wa akhfa. Allah anajua siri na yaliyofichamana zaidi ya hiyo siri. Vipi? Hivi sasa tuko masjid, mimi na wewe, kila mmoja hapa ana siri, lakini Mwenyezi Mungu asema ya'lamu sirra wa akhfa, na aliyofichamana. Mimi na wewe hatujui wiki ijayo utakuwa na siri gani, utakuwa na mambo gani ambayo umeyaweka moyoni. Nazungumza wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Allah ya'lamu sirra wa akhfa. Miftahu lghaibi khams la ya'lamuha illa Allah, funguo za ghaib, mambo yasiyoonekana au kujulikana ni matano. La ya'lamu ahadun ma yakunu fi ghad, hakuna anayejua kesho kutatokea nini. Wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham, na mtu hajui yanayopitika katika ule uzao. Ya Allah, yuko huyu bwana, kisa maarufu wengi wenu mnakijua. Ameoa, amekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, atamani mtoto. Akaambiwa lazima wewe umpime ahli yako na wewe ujipime. Akenda kukafanywa hizo fuhusat, investigations, wakaambiwa nyote wawili si wazazi, nyote wawili si wazazi kwa sababu yoyote ile. Sio sababu kwa sababu mke hazai au mume hazai kukapitika talaka. Nisikize vizuri ndugu yangu, wamekwenda kupima, wameambiwa wote wawili si wazazi. Baada ya muda kukatokea talaka, wakaachana. Huyu mume akaoa, huyu mke akaolewa. Hivi ninavyozungumza wana wajukuu. Mke alipoolewa kule akabeba mimba ya halali, akazaa, si mmoja si wawili si watatu. Na huyu ninayemzungumza ambaye ni sahibi yangu tu, ameoa huko, amezaa, ana wajukuu. Wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham, hakuna anayejua yanayopitika katika uzao. Wala ta'lamu nafsun madha taksibu ghada, hakuna anayejua kesho utachuma nini. Utajipangia, ndiyo, si lazima yawe vile unavyotaka. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi haijui Itakufia wapi? Haijui. Anta turid wa ana urid wallahu yafalu ma yurid. Wewe unapanga mambo unayataka hivi, mimi napanga yangu, lakini hayawi isipokuwa yale ambayo Allah jalla jalalu ameyapanga. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi itakufa katika ardhi gani. Kuna shair asema, amurru ala almaqabiri kulla hini, mara kwa mara mimi ninapitia makaburini, tunakwenda kuzika, ninazuri makaburi. Wala a'lamu fi ayi ardhi qabri. Amurru ala almaqabiri kulla hin, kila mara mimi huwa ninaenda makaburini. Wala adri fi ayi ardhi qabri, sijui kipande gani katika yale makaburi ndiyo kaburi langu. Wa afrahu bilghina in zada mali, mimi kila mali yangu yakizidi na furahi. Wala abki fi nuksani umri, lakini mimi silii kwa kupungukiwa umri wangu. Kila kukipambauka jua sasa kushapungua siku. Hizo ndio mafatihul ghaib tulizozitaja. Wayalamu ma fil arham wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Maudhui haraka. Wayunazzilu lghaitha, na yeye ndio anayeteremsha mvua. Inna Allah indahu ilmu saa, Allah anajua kiyama kitasimama lini. Wayunazzilu lghaith, anateremsha mvua. La ilaha illa Allah. Ilmu ya mvua. Huyu Muislamu, huyu mwanadamu yoyote yule anakunywa maji. Allah jalla jalaluhu anauliza, na anapouliza Allah, jibu kwa nafsi yako. Auliza Allah, afara'aytumul maa alladhi tashrabun, mmeyaona haya maji ambayo nyinyi mnakunywa? Mvua inanyesha au sivyo? Yunazzilu lghaitha. Sasa anauliza Allah, afara'aytumul maa alladhi tashrabun, mnayaona haya maji ambayo mnakunywa? Aantum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun, ni nyinyi ndio ambao mmeyateremsha kutoka mawinguni au ni sisi ndio tuliyateremsha? Afara'aytumul maa alladhi tashrabun, mumeyaona maji ambayo mnakunywa. Aantum, suala unaulizwa, je, ni nyinyi mmeteremsha? Aantum anzaltumuhu min almuzni am nahnu, au ni sisi ndio tuliyateremsha? Katika sura Tabaraka aya ya mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inshallah nitaikumbuka. La ilaha illa Allah. Haya maji ambayo yanateremka mvua, Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyo safi yaliyo tahara. Unaogea, la ilaha illa Allah, unatawadhia, unaogea janaba. Wa anzalna minas samaa, tumeteremsha kutoka mbinguni maji safi, tunayateremsha maji safi kabisa ya tahara. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun, tukajalia kwa maji kila kilicho hai. Habib, ushawahi kuona utukufu wa Allah pale anaposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith? Hewa hii ni bure, Na mvua inateremka bure, halafu binadamu anatuchaji sisi. Waanzalna waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, kila uhai unatokamana na maji na mvua. Hivyo ndugu yangu, tuko katika zama za mvua. Hii miezi yetu ya Julai, August, au tutasema kutoka June, Julai, August, ni miezi ya mivua. Unapoona mvua inateremka sasa, na kuomba uniazime masikio, twaingia kwenye sunna. Pale unapoona tu mvua inateremka unasema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah ijalie yenye kumiminika yenye kunufaisha. Allahumma ja'alhu, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah ijalie yenye kumiminika yenye kunufaisha. Sayyiban nafi'a. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha ra'a al-matar qala Allahumma sayyiban nafi'a. Mama yetu Aisha anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoona mvua sasa inanyesha anasema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah ijalie yenye kumiminika yenye kunufaisha. Inapokuwa mvua inanyesha, na kuomba ndugu yangu sasa uniazime masikio zaidi. Pale unapoona mvua inanyesha ni wakati wa baraka, ni wakati wa kutakabaliwa dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thintani ma turaddani, kuna dua mbili hazirudi kabisa, pale unapoomba zinatakabaliwa. Ad-dua inda nida wa tahta al-matar, dua wakati pale wa adhana na pale mvua inapokuwa inanyesha. Thintani ma turaddani, ad-dua inda nida wa tahta al-matar. Baada ya adhana msalie Rasulullah, anza kuomba hata kama uko barabarani, si watembea kuadhiniwa, mfuate muadhin. Idha sami'tum an-nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin, munapomsikia mwenye kuadhini na nyinyi mfuatilizeni. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, akifika hayya ala salah, hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Akishamaliza tu msalie Rasulullah, anza kuomba dua. Thintani ma turaddani, Mtume asema dua mbili hizi hazirudishwi, zinatakabaliwa. Ad-dua inda nida wa tahta al-matar, dua wakati wa adhan na pale kunaponyesha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, haraka haraka ziko sunna zilizopendekezwa inda nuzul al-matar, pale kunapokuwa kunanyesha.
Ataarudhu lilmatar, inapokuwa inanyesha watakiwa, ikiwa yawezekana, sio kila wakati, usimame kwenye mvua, yani mvua ikunyeshee. Anas ibn Malik asema asabana wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam matar, siku hiyo tuko na mtume kukanyesha. Qala fahasara rasulullahi sallallahu alayhi wasallam thawbahu, mtume akafungua ile nguo yake alikuwa ameivaa. Hatta asabahu min almatar, akaifungua akawa hana kichwa kitu, akajalia kuwa ile mvua inamteremkia direct. Fakulna, tukasema ya Rasulullah, lima sana'ta hadha, ya Rasulullah, kwa nini umefanya hivi? Akawambia liannahu hadithun ahdi birabbihi ta'ala, akasema hakika hii mvua haina muda mwingi kutoka kwa Mola wake. Hii yaanza sasa kutoka kwa Allah jalla jalalu. Mvua hii ina baraka, hatukwambii saa zote, lakini katika sunna fana mara moja. Umetoka au uko nyumbani, nyumba zetu nyingi zina varanda, kunanyesha, unakwenda unaondoa shati lako, yani unalifungua, unavua kofia, unaiwacha inakuteremkia, unaanza kumwomba Allah. Halafu ile dua tuliyosema, unasema Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ijalie yenye kumiminika, yenye kunufaisha. Tulitangulia kusema wakati kama huo kathirisha dua. Akhi alkarim, narudia ambayo nimeanza mwanzo. Tumesema kuwa salatul fajri yaumul jum'a ndio sala bora ya wiki. Kwa yoyote ambayo imempita salatul fajri atubie kwa Allah. Halikadhalik tuko katika maradhi makubwa duniani, tumetumbukizwa katika kitu ambacho kinaitwa World Cup, kiasi ambacho watu wazima na watoto wamekuwa wakikesha. Inawezekana mpira ukamalizika saa 7, saa 8, ikawa ni sababu ya mtu kukosa salatul fajri. Kisa namalizia, namwomba Mwenyezi Mungu atukhufirie sote. Yuko mtu, kisa hichi kabla ya miaka kadhaa, anapenda timu fulani, si za Kenya. Mtu ana uwezo, anaangalia TV hiyo timu yake ya huko nje, wachezaji wote si Waislamu, anaangalia mpaka chenji, timu yake imefungwa mabao matatu, ni azime masikio Alhabib, sakaratul maut zikamjia akafa. Kipindi cha pili timu yake aliyokuwa akishangilia ikakomboa na ikafunga. Hakuona vile timu yake ilivyofunga. Umefahamu nini? Akhi alkarim, turudi kwa Allah. Isiwe kuangalia hii mipira itakufanya wewe ukose swala yoyote ile. Isiwe katika kuangalia mipira itakufanya wewe usilete dhikrullah na kumswalia Rasulullah. Mwenyezi Mungu yasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya kila mmoja anaisoma, hii ni aya kila mmoja anaijua maana, lakini ushawahi kuzingatia amal zote? Mwenyezi Mungu asema wa aqimu salah wa atu zaka, simamisheni swala, toweni zaka. Mnaambiwa mwende mkahiji, yote mwaamrishwa, ila katika salatu nabii Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake ameanza yeye kumsalia Rasulullah, asema inna Allaha, yeye jalla jalalu, fawqa sab'a samawat wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Halafu inakuja amri ya ayuha, ya Allah, Ya Latif, Ya Quddus, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا وأحفادنا على تقواك. اللهم اجعل أولادنا وبناتنا من الصالحين والصالحات. اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.